Haba na Haba, taifa linazungumza.
Karibu katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Hii ni makala ya utawala bora nchini Tanzania inayotoa fursa kwa wananchi na viongozi wao kujadili masuala mbalimbali katika jamii ikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Mary Goret Richard.
Na mimi ni Faraja Samu, na leo katika Haba na Haba.
Kwanza mgeni akifika anaangaza, kabla hujamwambia anaanza kunawa maji tiririka.
Tangu kuripotiwa kisa cha kwanza nchini Tanzania cha mtu mwenye virusi vya Corona na hata baada, serikali ilitoa maelekezo ya namna ya kukabiliana na ugonjwa huo.
Kutokaa katika sehemu zenye mikusanyiko na vilevile wakiwa wamevaa barakoa.
Pamoja na juhudi za wataalamu wa afya kutoa maelekezo mbalimbali ya namna ya kujikinga na virusi vya Corona, wapo wananchi ambao upatikanaji wa taarifa hizo bado ni changamoto.
Hizo taarifa kwa kweli huwa sio kazi rahisi kuzipata bila kupata jirani unapotoka shamba.
Serikali kupitia Wizara ya Afya inafanya nini kuzifikia jamii zinazopata ugumu wa upatikanaji wa taarifa?
Dr. Tumaini Haonga ni daktari kutoka kitengo cha elimu kwa umma, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Kupitia kwa waratibu wa elimu ya afya kwa umma ngazi ya mikoa na halmashauri, tumekuwa tukiendelea kutoa elimu na kuwafikia wananchi popote wanaopatikana mpaka maeneo ya vijijini.
Sawa. Sasa leo katika Haba na Haba tunauliza, kwa namna gani unazingatia maelekezo au taarifa zinazotolewa na wataalamu wa afya kuhusu virusi vya Corona?
Shiriki pamoja nasi kwa kutuma ujumbe wako kwenda simu namba 0684111222.
Lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter tunapatikana kupitia anwani ya @BBC_HabaNaHaba. Mimi ni Faraja Samu na mwenzangu ni Mary Goret Richard. Karibu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, taarifa sahihi ni moja ya silaha muhimu katika vita dhidi ya virusi vya Corona.
Kudhibiti utoaji holela wa taarifa, serikali ilitoa mwongozo mapema tu kuhusu nani anapaswa kutoa taarifa za maambukizi ya virusi vya Corona, ambapo rais, waziri mkuu na waziri wa afya ndio waliotajwa kuwa na mamlaka hayo.
Pamoja na kuwepo maelekezo mbalimbali kutoka vyanzo hivyo rasmi na njia mbalimbali zimekuwa zikitumika kufikisha taarifa hizo za namna ya kujikinga na virusi vya Corona.
Katika ufikishaji huo wa taarifa, Faraja, wengine wamekuwa wakizifuata na wengine wakishindwa kuzingatia maelekezo hayo.
Ni kweli kabisa Mary. Sasa huko jijini Mbeya, mwandishi wetu Gabriel Mbwile amekutana na kisa cha mtu anayepata taarifa kuhusu virusi vya Corona kutoka kwa wataalamu wa afya na zingine kutoka vyanzo visivyoaminika, na zote amekuwa akizifuata. Hebu tusikie Gabriel Mbwile, imekuwaje huko?
Corona ni ugonjwa ambao umekuwa ukitajwa na kuzungumzwa katika maeneo tofauti, iwe ni katika vyombo vya usafiri, kwenye maeneo ya biashara kama sokoni na hata majumbani. Esther Gibson ni mmoja kati ya wakazi wa jiji la Mbeya, nalazimika kukutana naye na kuzungumza nini vyanzo vya taarifa yake ili kuweza kujikinga na ugonjwa wa Corona.
Taarifa za Corona nazipata sehemu mbalimbali, kwanza kwenye vyombo vya habari kama redio hivi, TV, tunasikia wanazungumzia habari za Corona.
Katika taarifa zote hizo zinapokuwa zinazungumziwa huku, unazifuata?
Tunazifuata na tunaziamini, na ule hofu tu inakuingia kama mwanadamu wa kawaida.
Hebu niambie hatua kati ya yale ambayo ulikuwa ukiambiwa namna kujikinga na Corona ni yapi na uliweza kuyafanyia kazi vipi?
Unatakiwa unawe mikono kwanza. Natumia njia ya kutumia tangawizi na malimao. Wanasema ukichanganya tangawizi na malimao inapunguza, lakini kuna wengine wanasema unachanganya karanga. Mimi njia zote za kujikinga na Corona ambazo wanasema ziwe za kweli zisiwe za kweli, mimi nazifuata. Ni za kupiga nyungu, asali, sijui nini, zote mimi nazifuata.
Kutoka kwa Esther nakutana na baadhi ya wakazi wengine wa jiji la Mbeya ili kupata maoni yao namna gani wanavyojilinda dhidi ya Corona.
Naitwa Susan George, mimi ni mkazi wa Foresti. Taarifa ninazozipata nazipata kutoka kwenye vyombo vya habari, sababu rais ndio anakuwa anaongea sana kwenye taarifa ya habari.
Naitwa Hafsa Kikoti. Chanzo changu cha taarifa kuhusu COVID-19 ni mitandao ya kijamii haswa na jamii inayotuzunguka. Hasa wanatuelezea jinsi ya kujikinga, njia zipi tuzifuate.
Nimekutana na Dr. Edwin Dominic, mtabibu kutoka hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Dr. Dominic, hatua zilizochukuliwa na Esther pamoja na baadhi ya wakazi wengine wa jiji hili la Mbeya, je, ni sahihi kiafya?
Zina athari kiafya, hiyo naweza nikasema ndio, kwa maana sio kila unachoambiwa dhidi ya kitu fulani, hasa hasa dhidi ya huu ugonjwa wetu wa COVID-19 ukifuate.
Serikali na wataalamu wa afya wanasema tuwasikilize wataalamu wa afya na serikali inasemaje. Lakini tukianza kuchukua na mambo ya pembeni, kitaalam tunasema chochote kinachozidi kinaweza kikawa sumu. Sasa leo unakunywa vitamini C, kesho zinki, kesho kutwa marimao, kesho kutwa sijui majani ya mti fulani, kesho kutwa kitu fulani, hiyo kidogo pia inakuwa ina changamoto. Kwa hiyo naweza nikasema kiafya lina athari kwa njia moja au nyingine.
Asante Gabriel kutoka Mbeya. Tumeona mfano wa watu wanaofuata taarifa zote bila kujali ni sahihi ama si sahihi.
Nimewahi kusikia moja ya wanasiasa wakisema kwamba vita dhidi ya Corona haichagui silaha. Kwa hiyo pengine ni mbinu imetumika hiyo, Mary.
Inaweza kuwa faraja.
Naam, pamoja na kuwepo watu wasiofuata kikamilifu taratibu zinazoshauriwa na wataalamu wa afya, Haba na Haba imepata kisa cha eneo ambalo upatikanaji wa taarifa sahihi kutoka kwa wataalamu wa afya imekuwa ni changamoto.
Simulizi hiyo tunaipata mkoani Geita kama inavyosimuliwa na mwandishi wetu Obadia Mashamba kutoka huko.
Odi. Hapa nimefika kwenye familia ya Bibi Sara Bundala, familia iliyopo kijiji cha Igate, wilaya ya Geita. Ni kama kilomita 35 hadi 40 kutoka Geita mjini kuifikia familia hii. Familia ambayo upatikanaji wa taarifa hususani zinazohusiana na masuala ya Corona unatia shaka. Na kabla ya kuanza mahojiano yangu, nimefuata maelekezo yote ya wataalamu wa afya ambayo wamekuwa wakielekeza, ikiwepo hili la kuvaa barakoa, lakini pia nina kifaa ambacho kinaniruhusu kupata sauti nikiwa umbali wa mita 1 kama wataalamu wa afya wanavyoshauri.
Hizo taarifa kwa kweli huwa sio kazi rahisi kuzipata bila kupata jirani. Unapotoka shamba unafikia tu wewe kubugia kiazi, afika jirani anakwambia wananawa, ndipo unaanza tena nawe kunawa tena, umeshakula. Unaona, kwa kweli unakuwa ni mgumu.
Ni kwa nini bibi inakuwa ni kazi ngumu hivyo kama ambavyo nasema?
Sina redio.
Na hizi taarifa mnaziaminije sasa kwamba ni taarifa za uhakika ambazo tu jirani anakuja kukwambia?
Kwa kweli hapo siwezi nikaelewa.
Na mara baada sasa ya kuzipata hizo taarifa, huwa unachukua hatua gani kuhakikisha kwamba unaendelea kupata taarifa zaidi na zaidi?
Hivyo hivyo tu mpaka jirani tena aliyopata taarifa ndio tena aje akwambie hii korona imefika wapi, ndipo upate taarifa.
Tumetoka kusikia mawili matatu kutoka kwenye familia ya Bibi Sara ambao wao asilimia kubwa hutegemea kupata taarifa kutoka kwa majirani zao. Baada ya maelezo hayo, naelekea kwenye familia ya Mama Rei ambaye yeye ni jirani wa karibu na familia hii. Na hapa nimefika kwa Mama Rei. Mama huyu nimemkuta anasikiliza redio.
Kwa upande wangu taarifa hizi huwa nazipata katika vyombo vya habari kama redio na TV. Huwa naangalia taarifa ya habari wanapotangaza kwamba kuna gonjwa la Corona.
Na maelezo sasa ambayo mnakuwa mnaipatia hii familia ya Sara Bundala huwa yanaisaidia hii familia?
Tunapomwelekeza Sara Bundala kufanya jambo lile, na yeye pia huwa anachukua tahadhari hii, anaweka kama ni maji ya kunawa mikono, ya kuchirizika, anaweka na sabuni.
Serikali ya kijiji inafanya nini kuhakikisha inawafikia ndugu zetu kama familia ya Bibi Sara kwa ajili ya kuwapatia taarifa na namna ya kujikinga na ugonjwa wa Corona? Na huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Igate.
Mimi kwa majina naitwa Baseki Ndege Mabumba. Taarifa za hizi kuhusu kwa kujikinga na janga la Corona, taarifa tunapopata maelekezo tunatangazia kwa kutumia filimbi, kwa sababu kuna wengine wanajikuta wanapokuwa wanapita matangazo sehemu zingine kunakuwa na kelele, hawapati vizuri, lakini wanaopata wengine wanazidi kuhamasisha na wengine ili wanaendelea kufanya kutumia hiyo huduma hiyo.
Ni taarifa yake Obadia kutoka mkoani Geita. Mary, umewahi kuhudhuria kikao kwa wito wa filimbi?
Hapana, japo nimewahi kusimuliwa, kwa hiyo sio suala geni sana kwangu. Awe Faraja ndiyo njia inayotumika huko kwenu?
Kabisa kabisa, sio filimbi tu na kengele pia. Yaani ukifika kijijini kwetu ndani huko yani ukisikia kengele tu au filimbi lazima utoke kusikiliza. Ni moja ya wito.
Sawa, tukumbushane tu msikilizaji, hoja yetu leo ni tunauliza kwa namna gani unazingatia maelekezo au taarifa Zinazotolewa na wataalamu wa afya kuhusu virusi vya Corona?
Hata wewe unaweza kushiriki. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684 111 222 au tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Au vipi Mary?
Ndiyo, na huko tunapatikana Facebook kupitia BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter kupitia BBC_Haba na Haba.
Lakini pia unaweza kusikiliza vipindi vyetu vya nyuma kupitia mtandao wetu wa YouTube kwa jina la BBC Haba na Haba. Tembelea, na baada ya kusikiliza bado utakuwa na fursa ya kutoa maoni yako hapo. Tuko manahodha wawili kama kawaida. Mimi naitwa Faraja Samo.
Na mimi ni Mary Goret Richard. Na kabla kwenda mbali, tumsikilize Vivian Pius akitusomea ujumbe wako ukijibu swali letu, kwa namna gani unazingatia maelekezo au taarifa zinazotolewa na wataalamu wa afya kuhusu virusi vya Corona?
Shukrani. Anaitwa Baba Charit kutoka Morogoro mjini, anasema binafsi nafuata taratibu nazopewa na Wizara ya Afya na kuzidi kumwomba Mungu, kwani tumeona sasa Corona imepungua. Ujumbe mwingine ni kutoka kwake Goligota Magabe Mkono kutoka GGM Unit Geita, Tanzania, anasema mimi najikita sana kufuata maelekezo ya wataalamu na kusikiliza redio na kutazama TV ili kupata elimu ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19, japo sijui wataalamu wa afya wanakwama wapi katika kutoa elimu dhidi ya COVID-19. Anaitwa Amos Wambahu tokea Gambasingu, Simiyu, Tanzania. Yeye anasema tunafuata ipasavyo ili kujikinga na COVID-19. Nihitimishe na ujumbe kutoka kwake King Majuto wa Geita, anasema nazingatia kwa kufuata maelekezo yote niliyopewa ikiwemo kunawa mikono, kuvaa barakoa na kupunguza safari ambazo sio za lazima.
Asante msikilizaji kwa ujumbe wako uliotutumia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Pamoja na juhudi na maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya hasa kutoka Wizara ya Afya kuhusu maambukizi ya virusi vya Corona, bado changamoto ya kufikisha taarifa hizo kwa walengwa inatajwa na baadhi kuwa changamoto, kama tulivyosikia taarifa kutoka Geita. Sasa kupanua mjadala wetu, mwenzangu Faraja amefanya mjadala na wadau wa habari na afya kujua nini kifanyike ili taarifa zinazotolewa na wataalamu wa afya zifike kwa walengwa na kwa usahihi.
Mjadala huu tunaofanya kwa njia ya mtandao na washirika wangu ni pamoja na Tulanana Bohela, mwanahabari mwandamizi na mwasisi wa taasisi ya Ona Stories, Hudson Kamoga, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu na mwanahabari pia. Ninaye Peter Joseph, afisa afya kutoka manispaa ya Ilemela, na mwisho kabisa ninaye Teresia Christian, huyu ni afisa mawasiliano kutoka shirika la kimataifa linaloshughulika na wazee nchini Tanzania, HelpAge International. Nikianza na Bwana Peter, tukumbushe baadhi ya mambo ya kufanya kwa uchache tu ili kujikinga na virusi vya Corona. Ni zipi hasa?
Mambo muhimu ya kuzingatia katika kujikinga na Corona, cha kwanza kabisa ni kunawa kwa kutumia maji yanayotiririka na sabuni, na hii tunashauri at least mtu atumie sekunde 20, kutokaa katika sehemu zenye mikusanyiko, na vile vile kama wamekaa katika sehemu ambazo labda kwenye ibada na makundi ya namna hiyo, pale inapolazimu basi at least watu wakae mita 1 kutoka mtu mmoja hadi mwingine, na vile vile wakiwa wamevaa barakoa.
Kamoga, wewe ni mkurugenzi lakini ni mwanahabari kwa taaluma. Kwa namna gani njia mbalimbali za utoaji taarifa kuhusu virusi vya Corona zinaweza kusaidia ama kuharibu juhudi za wataalamu wa afya ikiwemo serikali pia katika kupambana na Corona?
Kwa upande wangu ninaona hasara ni kubwa zaidi, na nashukuru kwa serikali yetu kwa sababu iliona hili mapema, na utakumbuka kwamba baada tu ya virusi au maambukizi kutokea, watu walianza kuandika mambo kadha wa kadha katika mitandao ya kijamii na kujaribu kutoa taarifa, wakati mwingine zimekuwa za kiuongo. Lakini baada ya kuanza kushughulikia hawa watu ambao wanatoa taarifa za uongo hasa katika mitandao, tumeona kwamba mambo yamekaa vizuri. Lakini pia tukumbuke kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wetu alikuwa anatuambia mara nyingi kwamba vita ya Corona ni zaidi ya vita ya Corona kama tunavyoiona, ni zaidi ya ugonjwa. Na ndio maana sasa serikali ilikuja na utaratibu maalum, nani anatakiwa kutoa taarifa zinazohusiana na COVID-19 au maambukizi ya virusi vya Corona.
Kwa nafasi yako ya ukurugenzi, unafanya nini kuhakikisha wananchi wako hadi vijijini wanapata taarifa sahihi kutoka vyanzo sahihi kama vilivyoainishwa na serikali?
Nimewaelekeza wataalamu wa afya kwa maana chini ya mganga mkuu wa wilaya, maelekezo yale ambayo tunapewa na serikali tumeyashusha chini kuhakikisha wananchi wetu wanajua namna sahihi ya kujilinda na COVID-19. Ndio maana ukienda kwenye vituo vyetu vya afya, ukienda kwenye zahanati zetu, ukienda kwenye makanisa, kila sehemu zile tahadhari zote zinazotakiwa kuchukuliwa tumewaelimisha jamii zetu na moja kwa moja wanatekeleza na wanafanya vizuri kabisa. Lakini pia kule kwa Wahadzabe tunazo kliniki tembezi, tunaenda kule.
Tulanana, ni kwa namna gani mwananchi wa kawaida kabisa anaweza kutambua hii ni taarifa sahihi au feki anapoisoma mtandaoni?
Kitu cha kwanza ni kuangalia taarifa hizo zina chanzo gani, zimetokea wapi, na hili ni jambo la aidha kuuliza yule ambaye amechapisha taarifa hizo kwenye comments. Namna nyingine pia ni kutafuta tarehe ya hiyo posti. Saa zingine yani kugoogle tu, ukichukua taarifa, kwa mfano mtu amepost, ameweka maneno mengi, yani kwa taarifa ameandika kitu kingi, unaweza kuchukua maneno machache tu ukikopi kitu kidogo kuweka kwenye Google kuangalia kama hii ni kitu ambacho kweli limetokea sehemu rasmi. Ni mojawapo wa namna ya kutambua kama taarifa ni sahihi au sio sahihi.
Nitarejea kwako Tulanana. Teresia, HelpAge International mnashughulika na wazee. Mmefanya nini kuhakikisha wazee wanapata taarifa sahihi, ukizingatia kwamba wazee wanatajwa kuwa hatarini zaidi kutokana na pengine aidha kinga zao za mwili baadhi yao au wengi wao kuwa chini?
Shirika la HelpAge International limetoa machapisho mbalimbali ambayo yanatoa ushauri wa namna ya kuweza kuwalinda wazee, na tunaamini kwamba kupitia machapisho hayo wazee wengi wameweza kupata taarifa ya namna ya kuweza kujikinga, lakini pia tumejitahidi kupeleka machapisho hayo pia kwa wenye viti wa mabaraza ya wazee, ambao mabaraza haya yako kote nchini, na mpaka sasa kuna mabaraza kama zaidi ya 14,000.
Asante sana Teresia. Unafikiri nini kifanyike ili kuboresha namna ya kufikisha taarifa sahihi kwa wananchi, Tulanana?
Nadhani kwa mamlaka husika ni kuendelea kutoa hizi taarifa na kutangaza akaunti zao rasmi, ili wananchi wa kawaida waweze kujua ni katika sehemu gani wanaweza kupata taarifa rasmi.
Aha, sawa. Tukiwa tunaelekea kuhitimisha, Peter, unafanya nini kuhakikisha taarifa zinazotoka wizarani zinamfikia mwananchi wa chini kabisa, hasa maeneo vijijini?
Tunahakikisha kwamba zinamfikia mwananchi wa chini kabisa katika ngazi ya vijiji na mitaa, tia wale wawakilishi wa wananchi ambao wanakuwa ni aidha wenye viti, watendaji wa mitaa au vijiji, watendaji wa kata. Vile vile hii inahusiana na yale vipeperushi, mabango kitita, mabango ya kawaida.
Sasa kwa ujumla, mnafikiri nini kiboreshwe kuongeza upatikanaji wa taarifa sahihi na kuwafanya wananchi waweze kutekeleza maelekezo sahihi kutoka kwa wataalamu wa afya? Nikianza na Teresia.
Kwanza ni wanajamii wenyewe kuweza kutambua umuhimu wa kutoa taarifa sahihi, lakini pia umuhimu wa kuuliza ni wapi ama taarifa zile ambazo tunazipata, je, ni sahihi na zinaweza kuwa na madhara gani iwapo mtu mwingine ataweza kupata ujumbe wa namna hiyo.
Peter, unafikiri wewe nini kifanyike?
Mimi nadhani kwanza wananchi wasiamini kila taarifa ambayo inapatikana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu sio watu wote wanaruhusiwa kutoa hizi taarifa.
Naam, Kamoga, karibu.
Mimi nadhani wananchi waendelee kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali, wananchi waendelee kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalam wa afya wanayoagizwa na serikali.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni mwenzangu Faraja Samo akikamilisha mjadala mfupi aliyoufanya kwa njia ya mtandao.
Mary, zimetumika njia mbalimbali kufikisha ujumbe wa namna gani unapaswa kufanya ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona. Kazi imekuwa mwananchi mmoja mmoja kufuata taratibu hizo za kiafya.
Matangazo kwa njia ya redio, vipindi, majarida, matangazo kupitia magari ya barabarani, lakini tumesikia pia katika mjadala kwamba hata viongozi wa serikali hadi ngazi ya mtaa wameelekezwa namna ya kutoa taarifa.
Na Mary, wapo pia waliotumia talanta zao kupaza sauti za wataalamu wa afya kufikisha ujumbe kwa jamii. Hebu sikia ujumbe huu kupitia shairi.
Bismillahi awali twa kushukuru Ilahi, jioni na asubuhi kwa kulinda Tanzania. Wataalamu wa afya kila mara wakumbusha, mikono yako kuosha na kuvaa barakoa.
Taarifa za korona ni jambo la taaluma, ndiyo hilo jambo jema, wataalamu watuambia. Fanya kazi kwa makini wewe na uzifate kanuni, ndiyo msingi jamani wa kuepuka bala. Mwisho ninasisitiza gonjwa kutolipuza, korona tukaibeza, itakuja kutua. Mwisho ninasisitiza gonjwa kutolipuza, korona tukaibeza, itakuja kutua.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Faraja, upo au umebaki kushangaa kipaji hicho?
Ni hatari kwelikweli, Mary. Huu ni utunzi wake mwanahabari Rehema Mema, na utenzi huu umeghaniwa na Riziki Ali kutoka huko visiwani Zanzibar.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, unasikiliza makala ya Haba na Haba.
Leo hii katika Haba na Haba tunajadili kwa namna gani unazingatia maelekezo au taarifa zinazotolewa na wataalamu wa afya kuhusu virusi vya korona.
Shiriki nasi kupitia simu yetu ya kiganjani, pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii na simu ya mkononi.
Zipo jamii zilizopokea elimu kwa usahihi na kufuata taratibu za kiafya kama zinavyoshauriwa na wataalamu wa afya. Wamewezaje hao?
Mariam Matundu kutoka Dodoma anatupa mfano wa familia iliyopata taarifa na kuzifuata kwa ukamilifu.
Hodi. Asante.
Haya, nawa mikono mama.
Hapa ni nyumbani kwa Mama Adamu, maeneo ya Ipagala jijini Dodoma. Ananieleza jinsi anavyozingatia swala la kunawa mikono kwa familia yake na wageni wanaomtembelea kujikinga na virusi vya korona.
Kwanza mgeni akifika anaangaza, kuna ndoo ya maji tiririka, lakini wageni wameshazoea, wakifika ile hodi anafika moja kwa moja kwenye ndoo, kabla hujamwambia anaanza kunawa maji tiririka.
Mnapokuwa unatoka sasa nje na hapa nyumbani, unajikingaje?
Ninapotoka nabeba sanitizer yangu kwenye pochi, alafu na barakoa. Ninapopanda, hata kama nimepanda bodaboda na nawa na sanitizer, nikishuka na nawa. Kwa hiyo ninapotoka najihadhari zaidi kuliko nikiwa hapa nyumbani.
Unaporudi nyumbani unafanyaje ili kuhakikisha wewe unakuwa salama, lakini hawa pia ambao umewaacha nyumbani wanabaki kuwa salama?
Kwanza hilo ilikuwa ni tabu mwanzo, kwa sababu ukitoka huko watoto wanakufuata kuja kukuwao. Kwa hiyo inabidi mtoto umwambie nina corona, watoto wenyewe wanaogopa. Kwa hiyo ukitoka huko watu wanajua bibi ana corona, hakuwao. Ukifika ndani navua nguo zangu kwanza, nanawa, alafu navua zile nguo naziweka pembeni, navaa nyingine. Naogopa hata nguo naona kama itakuwa imepata hicho kitu.
Lakini yuko mtoto hapa pembeni, mtoto mzuri, unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Unajua nini kuhusu corona?
Corona ni ugonjwa ambao unaua watu.
Unajikingaje?
Unavaa barakoa na kunawa.
Nani amekuambia ukifanya hivyo unakuwa upati corona?
Wanatangaza kwenye maredio.
Natoka hapa nyumbani kwa Mama Adamu nje na kutana na jirani yake. Nachotaka kufahamu kutoka kwake, wanatoa wapi taarifa za namna ya kujikinga na virusi vya korona?
Naitwa Margaret Mapunda, nazisikia kwenye TV na waziri wa afya na viongozi wa serikali wanawasikia. Kwa hiyo nashukuru naendelea kuzifuatilia hizo.
Nimefunga safari mpaka ofisi za jiji la Dodoma na nimekutana na afisa afya wa jiji Bwana Abdalla Mahia. Ananieleza jinsi walivyofanikiwa kutoa elimu hii kwa wananchi.
Katika jiji la Dodoma karibu kaya zote uwepo wa vifaa vya kunawa mikono katika ngazi hiyo ya kaya vipo. Na vizuri, kuna baadhi ya kaya nyingine kwa kiwango kikubwa vifaa hivyo vimewekwa nje, lakini kuna baadhi ya nyumba au kaya nyingine vifaa hivi wameviweka ndani ya geti, kwa maana yeyote mgeni au yeyote anayetaka kuingia katika kaya ile basi anakutana kwanza na chombo cha kunawa mikono.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mary, wasanii wa muziki kama tulivyosikia wa mashairi nao wanayo nafasi kubwa kufikisha ujumbe kwa wananchi.
Ni kweli Faraja, hivi karibuni mwanamuziki wa kizazi kipya Mwasiti akishirikiana na Barnaba walitoa wimbo uliokuwa ukitoa elimu namna ya kujikinga na virusi vya Corona.
Tupashane habari yote. Kukohoa, kizunguzungu, kichwa kuuma, maumivu ya viungo,
mbavu kubana, mafua pia, mwili kupanda joto. Kuna wengine waoneshi dalili ila wana maambukizi.
Tujikinge mimi na wewe na Corona.
Sasa pamoja na kuimba, mwanamuziki Mwasiti ametoa ujumbe hasa kwa vijana. Mwasiti, unasemaje?
Vijana uwe wa kike wa kiume, zingatia, endelea kuzingatia, endelea kupiga kelele kwa kuambia waliokuzunguka na jamii yote kwa ujumla kwamba tuendelee kujikinga, tuendelee kunawa maji tiririka na sabuni, tuepuke misongamano ya watu, mikusanyiko ya watu, tuepuke kabisa, kwa sababu hizo sehemu zilizotajwa ni hizo sehemu ambazo zinaweza zikakufanya uepukike na maambukizi ya virusi vya Corona.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana Mwasiti, tumekusikia. Sasa serikali nchini Tanzania inafanya nini kuhakikisha jamii inapata taarifa kwa ukamilifu na usahihi na kuwafanya jamii hiyo itekeleze hayo yanayoelekezwa na wataalamu wa afya? Dr. Tumaini Haonga ni daktari kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kitengo cha elimu kwa umma, na mwenzangu Mary amezungumza naye, na kwanza anaanza kwa kujibu, serikali inafanya nini kuwasaidia wananchi hasa walioko maeneo ya vijijini wanaopata ugumu kupata taarifa kwa wakati?
Upatikanaji wa taarifa na elimu kuhusu ugonjwa wa Corona kwa maeneo ya vijijini unazingatiwa kwa kiasi kikubwa sana kama ilivyo maeneo ya mjini, kupitia kwa waratibu wa elimu ya afya kwa umma ngazi ya mikoa na halmashauri, maafisa ustawi wa jamii. Tumekuwa tukiendelea kutoa elimu na kuwafikia wananchi popote wanapopatikana mpaka maeneo ya vijijini.
Kuna madhara gani ya kuchukulia poa maelekezo ya wataalamu wa afya juu ya ugonjwa wa Corona licha ya kuonekana hali imetulia?
Wafuatilie kwa karibu na kuzingatia taarifa rasmi zinazotolewa na serikali. Hofu inaweza kujengwa kutokana na kupokea taarifa ambazo si za kweli, taarifa zinazojenga hofu na taarifa zinazowafanya wananchi wasiwe katika hali ya kawaida.
Kwa viongozi wa kaya au wowote wa kijamii ambao ndio wanategemewa kuwa na hizi taarifa sahihi, wao wanatakiwa kuzichukua wapi?
Mtu yeyote, wakiwemo viongozi wa kaya, viongozi wa kijamii, wanahabari na wananchi kwa ujumla, wanatakiwa wazingatie upataji wa taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo vinavyoaminika, ikiwa ni pamoja na kufuatilia miongozo itakayokuwa inatolewa na serikali, lakini vile vile kufuatilia ni nini serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inawaelekeza wananchi kufanya kuhusiana na hatua za kudhibiti, tahadhari na namna ya kujikinga kadri ya mwenendo wa mlipuko.
Asante sana Dr. Haonga kutoka Wizara ya Afya. Mary, vipi, unazingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya?
Maelekezo yote nazingatia kabisa kwa kadri ya uwezo wangu.
Sawa, hadi hapo ni tamati ya makala ya Haba na Haba juma hili.
Tutafurahi kupata mrejesho kutoka kwako kwa namna gani makala hii ya juma hili imekusaidia vipi wewe, rafiki au jamii yako kwa ujumla.
Tutumie ujumbe wako kupitia simu yetu ya kiganjani kwenda namba 0684 111 222, 0684 111 222.
Usikose kuungana nasi juma lijalo. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo nchini Uingereza.
Mtangazaji wako ni mimi Faraja Samo na mwenzangu ni Mary Goreti Richard. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.
Pamoja na mwananchi kujadili hoja, huku viongozi wenye dhamana wakipata